Iran imekanusha kwa nguvu taarifa zinazoeleza kuwa imekubali kukabidhi au kusafirisha nje ya nchi akiba yake ya madini ya uranium yaliyorutubishwa kwa kiwango cha juu, ikisema kuwa suala hilo halijawahi kujadiliwa kama sehemu ya makubaliano ya awali yanayoendelea kufanywa na Marekani kuhusu kusitisha mvutano wa kijeshi na kisiasa katika Mashariki ya Kati. Tamko hilo limeibua sintofahamu mpya kuhusu hatua ya mazungumzo yanayoendelea kati ya Tehran na Washington baada ya taarifa tofauti kuibuka kutoka vyombo vya habari vya Marekani vikidai kuwa Iran tayari imeonyesha utayari wa kuachana na uranium hiyo kama sehemu ya makubaliano mapya yanayolenga kumaliza mzozo mpana wa kikanda unaohusisha Iran, Israel, Marekani na makundi yenye uhusiano wa karibu na Teherani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa chanzo cha juu ndani ya Iran kilichozungumza na shirika la habari la Reuters, hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa kuhusu kuondolewa kwa akiba ya uranium iliyorutubishwa kutoka ndani ya Iran, huku kikisisitiza kuwa suala la mpango wa nyuklia wa taifa hilo bado halijaingizwa rasmi kwenye makubaliano ya sasa. Chanzo hicho kilisema wazi kuwa mazungumzo ya sasa yanalenga zaidi kusimamisha vita na kupunguza mvutano katika eneo hilo, hasa baada ya miezi ya taharuki iliyohusisha mashambulizi ya kijeshi, vitisho vya moja kwa moja kati ya Iran na Israel, pamoja na ushiriki wa Marekani katika operesheni mbalimbali za kijeshi. Suala la nyuklia litajadiliwa katika mazungumzo ya makubaliano ya mwisho, hivyo halimo katika makubaliano ya sasa na hakujawa na makubaliano yoyote kuhusu uranium iliyorutubishwa kusafirishwa nje ya nchi, kilisema chanzo hicho, kikionyesha wazi kwa Teherani bado inabaki na msimamo wake wa kutolazimishwa kutoa mali zake za kimkakati bila masharti yanayokubalika. Kauli hii imekuja ikiwa ni majibu ya moja kwa moja kwa ripoti ya gazeti la The New York Times iliyodai kuwa maafisa wawili wa Marekani walithibitisha kuwa Irani kwa ujumla imekubali kuachana akiba yake uranium iliyorutubishwa, huku maelezo ya namna ya utekelezaji wake yakitarajiwa kujadiliwa baadaye. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Marekani, Irani haikutoa makubaliano ya kina kuhusu namna uranium hiyo itaondolewa, bali ilikubali kimsingi kwamba suala hilo linaweza kufanyika katika mfumo wa makubaliano mapana zaidi yatakayofikiwa baadaye. Inadaiwa kuwa mazungumzo yajayo yanalenga kujibu maswali muhimu kama vile uranium hiyo itapelekwa nchi gani, nani atasimamia mchakato huo, na ni dhamana gani Iran itapewa badala ya kuondoa sehemu yake hiyo muhimu ya mpango wake wa nyuklia. Ripoti nyingine kutoka Axios imeeleza kuwa rasimu ya makubaliano yanayojadiliwa inajumuisha vipengele kadhaa vikubwa ambavyo vinaweza kubadili kabisa mwelekeo wa mgogoro wa Mashariki ya Kati kwa miaka mingi kati ya Iran na Marekani. Miongoni mwa masharti yanayodaiwa kuwapo ni pamoja na Iran kuahidi kutotengeneza silaha za nyuklia, kukubali mazungumzo kuhusu kusimamisha au kupunguza kiwango cha urutubishaji wa uranium, pamoja na kuzungumzia hatima ya akiba yake ya uranium iliyofikia kiwango cha juu cha urutubishaji. Uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha juu imekuwa moja ya hoja nyeti zaidi katika mgogoro wa Iran na mataifa ya Magharibi kwa sababu inaweza kutumika kwa matumizi mawili tofauti. Kwa upande mmoja, Iran inasema uranium hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya kiraia kama uzalishaji wa umeme wa nyuklia, tiba za kitabibu na tafiti za kisayansi. Lakini kwa upande mwingine, Marekani na Israel na baadhi ya nchi za Ulaya zimekuwa zikihofia kuwa kiwango kikubwa cha urutubishaji kinaweza kuifanya Iran kuwa karibu zaidi na uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia ikiwa itaamua kufanya hivyo. Kwa miaka kadhaa, Tehran imekuwa ikisisitiza kuwa haitafuti silaha za nyuklia na kwamba mpango wake wa nyuklia ni wa amani. Pamoja na mvutano huo, juhudi za kidiplomasia zinaendelea kwa kasi, huku pande zote zikionekana kutafuta njia ya kupunguza hatari ya mzozo mkubwa wa kijeshi katika Mashariki ya Kati, eneo ambalo tayari limeathiriwa kwa muda mrefu na vita vya mawakala, mashambulizi ya makombora, migogoro ya kisiasa na ushindani mkubwa wa kijeshi kati ya Iran, Israel na washirika wao wa kimataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.